Najua mpenzi mtazamaji wa Swahiliflix, ukiniona mimi unajua kabisa ni kitu gani nakuletea. Kile kipindi chetu cha umbea, watoto wa mjini, tayari niko hapa kukuletea stori zote zilizotokea katika mitandao mbalimbali ya kijamii ya mastaa wetu. Unajua mimi kazi yangu ni kukarabati mji. Star huyu kafanya nini? Hawa star huyu yuko wapi? Anafanya nini muda huu? Nini kinaenda kutokea baada ya siku mbili zijazo? Jina langu ni Karima Story. Chuni. Jamani, huko Insta mambo ni moto. Yaani ukizima data dakika mbili limekupita jambo. Naanza na story namba 1, story kubwa kuliko. Nazungumzia Mwijaku, Baba Levo na Diamond. Yule shabiki ambaye alikuwa anajifanya yeye ndo namba 1 kumkosoa Diamond, kwenye hajawahi kumsifia hata mara moja. Mwijaku leo ameonekana na Diamond kwenye kigari kimoja, wametoka Dar pamoja, wameenda mpaka Mwanza, wamepokelewa pamoja, na sasa hivi anamsifia Diamond. Jamani, hela mwanaharamu nyie.
Mungu ampe maisha marefu, Mungu ampe maisha marefu.
Tuko hapa. Yes.
Acheni upumbavu. Kuna watu Mungu kawapa. No way out. Kuna watu Mungu kawapa na wanatoa. Ujanja ujanja tuache.
Kiri hili Diamond ndo msanii namba 1.
Usiseme Diamond unakosea, mpumbavu wewe.
Sema Simba.
Simba.
Platinum.
Simba ni msanii
Ambaye hachezi kiliwanzenza. Msanii pekee hachezi kiliwanzenza.
Msanii namba 1 Afrika.
She, usiseme msanii. Unaposema msanii unakosea, mpumbavu. Kwa sababu kuna mtu yupo Tunduma huko naye ni msanii.
Sema Simba.
Sasa lazima utofautishe.
Simba namba 1 Afrika.
Namna hiyo hapo umepatia. Wewe mwandishi mpe 10,000, mpe 10,000.
Nimpe 10,000 nini?
Mpe 10,000 kapatia.
Kwenye posho yako nakata.
Hapana basi.
Kweli pata hela tujue tabia yako. Sasa atarudi huku Konde Gang awaambie vitu gani kwa Harmonize? Kwa upande wangu mimi hapa ninavyoona Mwijaku sasa hivi Konde Gang apunguzwe, anaweza akatumika kutoa siri za huku kuleta huku. Yaani wewe huwezi kukubali, wewe ni chawa, uwe huku na huku. Utakuwaje sasa huku na huku? Chagua pande moja baba, ukae. Mbona Baba Levo yuko upande wa Wasafi tu? Kwani yeye hataki hela za Konde Gang? Jamani, Mwijaku kikweli unachokifanya hatukuelewi hata kidogo. Alafu na Diamond anamchora tu. Yaani wewe unanitukanaga siku zote. Alafu leo eti unajifanya kwamba oh, sijui mimi ndo msanii, sijui mimi ndo nini. Sasa inakuwaje? Inakuwaje hiyo Mwijaku kweli? Hata kama ni hela una njaa, unatafuta hela, umetumwa kweli mjini kutafuta hela. Ndo usijue hata ujiposition wapi. Kama umekaa Konde Gang, kaa Konde Gang. Kama unataka kuwa Wasafi, kuwa Wasafi. Mambo ya kutuletea sijui leo huko kwa Wasafi huko na Diamond, kesho ukaja kwa Harmonize, hicho hilo hatutaki. Kama upinzani huko kambi zipo, wasanii hawaelewani, hawana ukaribu, na wewe fata jiposition, unakaa wapi Mwijaku? Hili chambo nimekupa wewe kwa sababu hueleweki. Yaani katika chawa ambaye haeleweki ni wewe Mwijaku namba 1. Unajifanyaga kumtukana kaka watu Diamond, kumbe unataka kuajiri akupe hela zake. Sasa hivi tutashangaa anaenda kutangaza Wasafi. Producer, hivi unamuelewa Mwijaku wewe? Haeleweki, yani anatuchanganya, anatukera. Sawa, ulikuwa unaonekana unaongea pointi kweli, unamkosoa, lakini kumbe unamkosoa ili akuajiri. Ah, Mwijaku. Hebu mpenzi mtazamaji niambie hapo chini kwenye comment, wewe unamuelewa Mwijaku anachokifanya? Lile penzi ambalo watu wengi walikuwa wakilisema kwamba halitowezekana tena kurudi, bwana, limerudi kwa kasi ya 4G. Jamani, sasa hivi 5G, tuwe 5G, yani kwa kasi ya 5G. Harmonize na Kajala wamerudia, sasa hivi ni mapenzi moto moto, na hivi ninavyoongea sasa kwenye ile show yao, show yake Harmonize anatarajiwa kumpandisha Kajala rasmi stejini. Hiyo nakuibia siri kutoka za ndani kabisa kutoka Konde Gang. Basi kama utakuwa umefuatilia fuatilia, umepitia pitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, utaona kuna mtafaruko, huku wengine wamerudiana, huku wengine wanatukanana, huku wengine wanachambana. Juma Lokole na Stan Bakora na Baba Levo Stan Bakora ameonekana kuwatumia message, yani kama kuwachamba kwamba kiko wapi, wamerudiana, mbona kama mmedhalilika, mtaweka wapi sura zenu? Kwa hiyo na Juma Lokole pale chini kajibu, bwana kishingo upande, mimi nipo tena nimejaa tele. Haonekani mjini sasa hivi toka penzi lipya penzi limejirudia. Producer, unaambiwa Stan Bakora bwana ameonekana kama kutiatia nguvu kwenye hili penzi warudiane. Stan Bakora amesema endapo Kajala na Harmonize wakiachana tena, basi yeye yupo tayari kujiua. Hili penzi litakuwa linamfaidisha vipi yani? Au anapata hela?
Huwezi jua.
Na hivi karibuni nasikia kabisa kuna harusi. Harmonize hataki mchezo, nafasi aliyopoteza, magari aliyopoteza, hela aliyopoteza kununua magari, amefanya vitu vingi ni mradi kumrudisha huyu mtu kwenye himaya yake, na kweli kafanikiwa. Wakati sasa tunafurahia Harmonize na Kajala kurudiana, kuna mtafaruko mwingine, Rayvanny na Paula kuachana. Yaani huku unatokea huku na huku unatokea huku. Sasa kwa Paula na Kajala imekuwa kidogo kuna ukakasi fulani hivi. Paula bwana katoa jina la mama yake kwenye bio yake. Alikuwa ameweka kwenye bio yake pale juu ilikuwa inasomeka daughter of Kajala and Majani. Sasa baada ya kuonekana mama amerudi kwa Harmonize, amerudiana na Harmonize, Paula ameenda kufuta ile, ameenda kutoa ile neno Kajala, ameacha daughter of Majani. Producer, huyu mtoto anataka kulala nje au maana kwanza anakaa kwa mama yake, alafu bado unamfanyia vituko mama yake. Hii inakuwaje?
Amekuwa.
Ah, amekuwa kapange sasa. Umeona? Kwa hiyo Rayvanny na Paula wamegombana, wameachana. Hawana maelewano mazuri kwa sasa hivi. Huku mtoto na mpenzi wake wanaachana, kuna mama na ex wake wanarudiana. Hii imekaaje kwenye familia? Jamani, mbona kama Insta kutamu, Insta kunafurahisha. Kwa hiyo na kwa upande wa Rayvanny na Paula, Paula amefuta kila kitu kinachomhusu Rayvanny kwenye akaunti yake na amemunfollow. Na Paula naye kamfuta mama yake na pia kamunfollow mama yake mzazi ambaye wanaishi nyumba moja. Bora hata angekuwa amepanga tuseme baada sasa hivi tutakuwa waongei. Kwa hiyo itakuwa ndani sijui wananuniana, sijui wabichana, sijui waongei, sijui wanatengenezea drama. Yaani maisha ya ustaa ni kazi. Maisha ya ustaa yani ni shida. Hapo hapo tukae kwa Paula na familia ya kina Kajala ina mambo. Yaani kuwa kwenye familia ni stress. Ndio maana Majani aliamua kujiproducer kama wanaume. Aliamua kujiweka kando kabisa, hawa mbele huko nakwenda atakuja kunizalilisha. Ngoja tu mimi nijiweke pembeni. Kwa hiyo mama na mtoto wanashindana tu huko mitandaoni. Bwana, nataka nikuibie siri kidogo producer. Ibra ametupa nyavu kwa Paula mtoto wa Kajala. Kwa hiyo baba akiwa na baba yake Ibra, namzungumzia Harmonize, akiwa na mama Kajala, Ibra yuko na Paula.
Na Mariam Odemba imekuwaje tena?
Ah, Miriam Odemba ile ilikuwa kiki tu, mama yule anatafuta pa kufia. Kwa hiyo nazungumzia kama utakuwa umeona kuna ujumbe fulani hivi aliweka Ibra. Akasema hivi, naogopa kuposti, maneno yatakuwa mengi. Maneno yatakuwa mengi baby, na hivi ninaachia album watasema ni kiki. Mimi nakupenda kweli. Kwa hiyo nakuibia siri. Mtu ambaye anapendekezwa namba 1 kwenye hii kapo, huu ujumbe unamuhusu, ni Paula Masanja. Yaani namzungumzia mtoto wa Majani. Kwa hiyo hivi karibuni utaanza kuona ukarimu. Mama karudi huku Konde Gang, mtoto huwezi ukaenda popote bwana. Lazima utaenda kwa mama alipo. Ukiangalia tena huku tayari ana ugomvi na Rayvanny, Rayvanny kamtenda vibaya, karudiana na mama watoto wake kimya kimya, afu anamtesa mtoto watu, ndo kwanza kapenda. Alafu tena unamfanyia vituko. Kaona akajipumzisha. Ibra naye ametumia nafasi, mtoto ana stress, ngoja mimi nimchukue haraka nimtulize stress zake. Jamani, hebu iongelee hii familia kidogo hapo chini kwenye comment. Niambie wewe unaonaje hii inavyoenda hivi familia? Hii familia kweli iko sahihi, isije ikapotea jamani. Mitandao hii unafurahia leo, kumbe wenzetu huko wanateseka, kinaumana mpaka mtu anakuja anajiua. Msanii, unajua producer, msanii akiwa maisha yake haelewi stress kila siku, anaweza akapelekea hata kujiua.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo tunaomba kidogo mama na mtoto, hebu acheze hizi mechi vizuri, wasije wakaingia kichwa kichwa, baadaye tukasikia oho jamani fulani hivi, tunakuja kushtukia dakika za mwishoni. Jamani, muda ni mchache, mambo ni mengi. Matukio ni yani, ukikaa huko Insta ukianza uanze kufuatilia jambo kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna kitu unaweza ukafanya. Na mimi ndo kazi yangu hiyo, kukaa kujua star huyu kafanya nini, ili niweze nikakuletee wewe na wewe upate kidogo ule utamu ambao nilikuwa naupata mimi wakati nafuatilia fuatilia mambo haya. The Boss Lady. Nakumbuka last time tulimzungumzia alivyokuja Tanzania.
Akaenda kidimbwi pale akapachafua. Basi sasa hivi ameenda Dubai na amefanya show ambayo ilikuwa ni miaka 10 anniversary of shutdown party, na alikutana na madesigner mbalimbali ambapo alimsafirisha pia na Noeli mpaka Dubai. Alikutana na madesigner wake mbalimbali ambao wanamvalishaga kutoka Uganda, kutoka Tanzania, kutoka Dubai. Na hilo sio lengo la mimi kutuletea story. Yaani huo ndo mwanzo ambao umefanya nikupe kwamba alikuwa sehemu fulani, ameamua kurudi huku. Ameamua kurudi South Africa, na kurudi South Africa ametutambulishia mpenzi wake mpya ambaye amempokea. Jamani,
I think you are something special. I take you on a shopping spree, 'cause I'm so into you.
Zari atafika mbinguni amechoka. Toka ameachana na Diamond. Huyu ni mpenzi sijui wa tano producer anatutambulishia, afu watoto wadogo wadogo tu. Akai nao hata miezi miwili mitatu wameachana. Hivi watoto wao wanakuwa wanajifunza nini? Ana watoto wakubwa tu. Ndio maana watoto wakubwa, mtoto anakuja anaingia live anajisema kabisa mimi ni guy, sijui ni nini, napenda nini nini. Kwa hiyo hivi vitu vinatokana kutokana na mama unaishije. Mama unavyoishi na watoto wako vibaya, ujue basi na watoto wako nao watakuja kuishi maisha ambayo wewe mama unaishi. Kwa hiyo kitu ambacho kinasababisha Zari tumuone ni mtu ambaye anajiita boss lady, lakini hana yule mtu ambaye kabisa anaweza akastiki naye na akafanya naye maisha. Leo yuko na huyu, kesho yuko na King Bay, kesho kutwa anakutambulishia mtu mwingine. Yani haeleweki na watoto au yani kukutambulishia sisi sio tu, mpaka watoto wanawaona. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama mwanamke kinatukera, na kama boss lady kujiita boss lady. Najua akiona hii video atanichamba, ataingia live. Unajua producer za kwake kuingia live. Kwa hiyo ametutambulishia new baby in town. Kuna kitu nimekiona kwa Zari. Ni kijana mdogo, yani unaweza ukasema eti ana miaka 25, alafu yeye ana miaka 37. Wamepishana miaka 10. Hivi unawezaje boss lady kujiita boss lady alafu unakaa na mtoto mdogo? Sio hilo tu, nimeona picha yake moja ambayo imenisikitisha kuona kwamba anamkiss kibenteni alafu anaenda anamkiss mtoto wake. Sio, umenielewa? Anamkiss kibenteni alafu anaenda anamkiss Nillan, ni mtoto wa Diamond. Hivi kweli inaweza ika make sense kweli? Kama mama unafanya vitendo hivyo tena una posti mwenyewe hadharani. Mi producer kwa kweli mama mimi sijawahi kumuelewa. Hawa mama wa kidijitali sijawahi kuwaelewa kabisa. Kwa hiyo hebu niambie mpenzi mtazamaji, ukiona hiyo picha hapo na ukimuona vile ana kiss mabebi zake vibenteni wake, alafu anakuja anawakiss watoto mdomo kwa mdomo, hivi hii ni utamaduni wa wapi bwana? Hata kama ni Mganda unataka kuishi kizungu, lakini sio hivyo bwana. Wewe tunajua ni Mganda tu. Haya, kabla hatujaenda kwenye mastori mengine moto moto, hebu twende kwanza tukamsikilize King Mziwanda huko mtaani ana kitu gani, alafu nikija tutaendelea na maubuyu yetu. Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Yes, bana, mambo vipi? Karibu sana kwenye Watoto Mjini, kipindi ambacho kina ukarabati mji na kinakupa kile ambacho unataka kwa wakati sahihi, na pia exclusive mbalimbali za wasanii kupitia Watoto wa Mjini. Kipengele ni kimoja tu, bata la mjini, na tunazungumza na watoto wote wa mjini wenye majina yao mjini na vile ambavyo vinaendelea kupitia majina yao na maisha yao pia. Leo nimekutana na moja kati ya mwanafamilia wa Next Level Music chini ya Rayvanny Vanny Boy aka Chui. Mimi naitwa Kay Mziwanda na hii ni Watoto Mjini toka Swahiliflix, kipindi bora kabisa ambacho kinakuletea stori zote za mastaa wa hapa mjini, na ndio maana tumekiita Watoto Mjini. Tuna ukarabati mji na tunauacha unakuwa msafi kabisa. Bwana Robi, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Bwana safi, mzima kabisa.
Mimi niko poa, sijui wewe.
Kwanza hongera sana, unafanya poa sana kwenye tamthilia ya Binadamu.
Na nashukuru sana, nashukuru sana. Pia ni shukrani zangu nyingi sana ziende kwa Kitale Mkude Simba ambaye ndo mwandishi wa ile tamthilia kuanzia maneno ya kuambiwa mpaka hii ya binadamu, yeye ndo mwandishi. Na kama ameweza kuniamini pia na kunipa sini au kucheza mule, mimi namshukuru kwa sababu kuna sehemu inanitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Sio watu wote wanaweza kawa wanapata nafasi hiyo, kwa sababu ukizungumzia kwenye tasnia ya movie mtaani kuna watu wengi sana Wanafanya movie, wanataka kufanya movie lakini wanakosa nafasi. So unapopata nafasi ni jambo la kushukuru sana yule mtu ambaye amekupa wewe nafasi. Yeah.
Sawa, hapa katikati kulitokea baina ya, kama sintofahamu hivi, baina yako na wewe na ndugu yako, rafiki yako, mtu ambaye yupo katika lebo ya Next Level kama CEO, kwa maana Rayvanny. Kuna maneno ambayo ulikuwa ukiyazungumza na watu wakaenda mbali ya kusema kwamba Robi na Rayvanny sasa hivi hawapatani. Nini ambacho kiko nyuma ya pazia ambacho watu wengi hawakifahamu, wanataka kukijua baina yako wewe na Vivan?
Yani ujue ilifika kipindi mimi nilikuwa sitaki tena kuzungumzia hizi issue kati yangu mimi na yeye, kwa sababu mpaka sasa hivi tulipofika yeye anafanya maisha yake na mimi nafanya maisha yangu, yani kila mtu ashapita njia zake. Yani ilifika kipindi yani mimi mwenyewe naona kwamba sitaki tena kumzungumzia wala sitaki kuwa tena na ukaribu naye, kwa sababu sifanyi naye tena kazi na wala sitegemei kufanya naye tena kazi. Lakini kikubwa ambacho kilinifanya mimi naye tukapishana naye, nadhani nishazungumza kwenye baadhi ya media ni kwamba ilikuwa hivi ilikuwa hivi. Sasa nikiona kirudia rudia sana inakuwa haipendezi, unajua inakuwa haipendezi, alafu isitoshe tayari yule ashakuwa ni madhaifu yake yupo nayo hayo, kwa namwacha na madhaifu yake aendelee nayo, kwa sababu yeye mwenyewe ndo alileta uduanzi. Yani mimi unajua nikiwa namheshimu mtu namheshimu sana mtu, naishi naye vizuri, naishi naye peace. Ukileta uduanzi basi ina maana mimi nachukulia kwamba wewe sio mtu fresh, sio mtu mzuri kwangu. Ndio maana nikaishi naye kiduanzi na naamini tutaendelea kuishi kiduanzi kwa sababu bado yani ambacho amekifanya ni mimi kila nikikifikiria naona hakustahili kuwa hivyo wala hakustahili kufanya hivyo. Yani wewe ukiwa unaishi fika kipindi mtu akikupigisha shoti, sio watoto wa mjini, mtu akikwambia amekupigisha shoti unaelewa ni kwamba ushapita njia zako, unafanya maisha yako, lakini ukinipigisha shoti afu mimi nikajua kwamba umenipigisha shoti, mimi sitakupigisha shoti, mimi nitaongea direct. Unajua mwanaume huwa hanong'oni nong'oni chini, mwanaume anajiamini, mwanaume huwa anaongea.
Apigipigi kelele.
Wewe umezingua, wewe umeleta uduanzi. Kwa hiyo mimi sijapindisha, nikamwambia basi kwa kuwa unafanya hivyo na unapiga kudere la chini chini, unapigisha shoti, mimi sipigi chini chini wala siongei. Ina maana kwamba nikiongea nitakuwa nakuzungumzia chini chini afu haipendezi. Mimi naongea direct kama mwanaume, wewe umezingua. Yeah.
Robi, kupitia Watoto wa Mjini ambayo inaruka SwahiliflixApp, kuna watu wanaweza akawa bado wanajiuliza Rayvanny alimfanya nini Robi? Japokuwa ulishalizungumza kuna baadhi ya media mbalimbali na nini na umesema unataka kulizungumza, lakini kwa yule ambaye hafahamu mpaka umeamua sasa kuja direct kumchana mwanao kwamba bwana umezingua mahali fulani, kuna mtu anaweza kajiuliza Vanny Boy amemfanya nini Robi ambaye alikuwa ni kama partner, ni kama kaka, ni watu ambao wameishi kwa muda mrefu na mpaka sasa hivi mpaka Robi anafikia hatua ya kuchora tattoo ya Rayvanny kwenye mwili wake na kuchora tattoo ya Next Level Music. Ina maana kuna sehemu Rayvanny alikugusa mpaka ukafikia hiko kipindi. Robi, watu wanataka kuukarabati huu mji kuelewa kipi ambacho kimetokea baina yako na Vanny Boy kwa uchache sana.
Yani kikubwa ni ambacho ndio maana nasema lazima kuna vitu vitakuta vinajirudia. Mimi nikiwa namkubali mtu, nikiwa na love na mtu huwa sifichi. Napenda ajue mwanangu, mimi na love na wewe, tunafanya kazi na kukubali, au sio bana? Tupambane, haya mapambano yako ni mapambano yangu mimi, matatizo yako ni matatizo yangu mimi, matatizo yangu pia ni matatizo yako wewe, sio? Ndio maana kuna kipindi yani ile misukosuko iliyotokea pale katikati, sijui polisi wapi, kila mahali mimi nipo naye. Unajua kwenye mvua nipo naye, kwenye jua nipo naye, umeelewa? Monday to Monday nipo naye popote, yani unajua sometimes yani anashoot video mnakesha asubuhi mpaka kesho asubuhi, ni for love, unajua eh. Lakini ikifika kipindi sasa tulikuwa tunafanya for love, afika kipindi sasa mimi ni binadamu na sometimes natakiwa kuwa na mahitaji, kuna watu wananizunguka. Wewe unapofika kipindi ukawa CEO au ukaitwa CEO, umepewa wazifa, yani umepewa heshima. Umeelewa? Ukipewa ile heshima, kuna watu wamekuzunguka. Wale watu waliokuzunguka na wao wana watu wanawaangalia. Kuna riziki itapita kwako wewe. Ile riziki inayokuja kwako wewe haijaja kwako wewe, ni daraja. Sawa eh? Kumbe kuna hela zinakuja kwa kuna watu wamekuzunguka, kuna watu wanapata kupitia wewe. Wale wanapata kupitia wewe wanasaidia ndugu zao, wanasaidia watu wengine. Zile ni thawabu ambazo unatakiwa uzipate wewe. Lakini ikifika kipindi sasa mimi kila nikiona mbona kuna michakato inaenda fresh, inaenda fresh, lakini mtu anakuambia bado bado. Sasa inakuwa bado mpaka lini? Unajua for love tushafanya kiwana kiwana, ifike kipindi Tufanye hivi, tuishi hivi kwa sababu mimi hapa nilipo hapa, mimi kila siku nikipigiwa simu tu labda, yani kikubwa mimi ambacho ni mamangu bana, na shida ya laki au 200,000 nashindwa kumsaidia.
Muangaliane tu. Yeah.
Na mama yeye anaona mbona yupo hivi, mamangu anafuatilia YouTube anaona bana, mbona nasikia sijui anaongoza sijui ndo nini anafanya, anajua yani mama anakuchana.
Na mama anaona kwamba mbona yupo sehemu nzuri hivi.
Sasa huyu mtu upo naye, wewe unapata unashindwa kunisaidia mimi, mimi lini nitakula hela yako? Si bora nijue huna kazi basi nijue upo, lakini ninapokuona upo hivi upo hivi, afu nakuomba kama mama yako unipe. Kwa hiyo unawasaidia wengine tu, mimi lini nitakula matunda yako? Kile kitu mimi lazima kinakuwa kinaniuma, napambana huku na huku, nitaongea na wanangu, nitatafuta, nitamsaidia bi mkubwa wangu. Lakini kafika mimi nikamwambia, why, kwa nini nitafute sehemu nyingine wakati nipo na huyu ambaye naona michakato ipo na inafanyika, mambo yanaenda, mimi napambana.
Mambo anaenda.
Nikamchana tu bana, iko hivi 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 hivi. Akaniambia fresh, tutarekebisha. Ikajirudia vile vile hivi hivi, itajirudia, ikajirudia. Kafika kipindi nikaona no set, kuja nipite njia yangu, nifanye maisha yangu na yeye abaki na maisha yake. Au sio? Kiroho safi. Mimi sipo naye toka mwezi wa 9 mwishoni mwezi wa 10. Ni zaidi ya miezi 6. Nafanya michakato yangu, nipo kivyangu kimya kimya nafanya michakato yangu. Lakini kuna kudere linakuwa linaendelea kwa chini. Mtu anahisi mimi namuataki yeye, kumbe mimi sipo huko, yeye anakuwa anajishtukia. Kwa anachofanya naye anakuwa ananiataki mimi chini chini. Unajua yeye ananipigisha shoti, unaona mtu anaongea hivi, anaongea hivi. Mbaya zaidi yani ilifika kipindi tu yani sipendi kuzungumzia upande wa vitu vingine, ndio maana kilinipelekea mimi kufuta tattoo yani, kwa sababu tattoo nilichora mimi kwa mapenzi yangu mimi.
Kwa upendo kwamba mwamba anamkubali.
Kwa sababu mimi na tattoo ya WCB mbona?
Yeah, tattoo ya WCB mkononi
Tattoo ya WCB mimi ninayo toka 2013.
na ukuwahi kuifuta.
Na sifikirii kwa sababu mimi ni WCB for life.
Yeah, of course.
Unajua mimi ni WCB for life na mimi support WCB toka kabla yao au kabla ya Harmonize, kabla ya Rayvanny, mimi ni WCB. Harmonize anakuja pale ni mwana, mimi ni WCB na support WCB. Kisupport Harmonize tuna support biashara ya WCB kwa sababu sisi ni WCB for life. Tukimsupport mtu mwingine yoyote tuna support kwa sababu ni WCB. Unaelewa? Kwa hiyo ikifika kipindi yani kuna vitu vingi vingi vinaendelea ambavyo mimi naona vina faida, mimi nitakuchana tu kama mwana bana, mimi hivi mimi naona sipati. Au unapenda mimi kila na muda nakuja kulialia kwako bana.
Inakuwa sio poa afu si wanaume.
Mimi naumwa nije kwambia naumwa. Mamangu ana shida nije kwambia mamangu ana shida. Mimi ni mwanaume, inawezekana na mwanamke wangu ana shida, nikwambia mwanamke wangu ana shida.
Inakuwa sio poa.
Ilikuwa sio poa.
Yeah.
Tengeneza mazingira ambayo mimi nitakuwa napata chochote kitu mwisho wa mwezi.
Swali la kizushi, watu wanasema Diamond bwana design fulani kama ana roho ya kukunja hivi kwa watu wake mbalimbali. Robi ni mtu ambaye uko WCB for life muda mrefu sana. Hebu kwa uchache tu mzungumzie Diamond kwa watu ambao wanahisi Diamond ana roho ya kukunja, ndio maana hataki labda Rayvanny atoke WCB na nini na mambo mengine. Kwa uchache mno waambie watu wakarabatie watu mji kupitia hilo ambalo wamekuwa wakilizungumza kuhusiana na Diamond Platnumz.
Yaani naanza kwa dua. Inshallah ni Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu Diamond, amuongezee pale panapopungua.
Amina rabbil alamin.
Katika watu ambao wako fair, katika watu ambao wanajitambua, katika watu ambao wana huruma, katika watu ambao ukiwa na shida wanakusaidia muda huo ni Diamond. Kwa hiyo ukiniambia Diamond ni mtu mmoja fresh sana, anajitambua, anajua, ana akili nyingi. Mamake anamuita kichwa, sisi tunamuita bigi. Umeelewa?
Ndio.
Japo kuna watu wengine nao nasikia nao wanajiita bigi. Huwezi kujiita bigi kabla hujafikia level ya yule. Kwa hiyo Diamond anastahili kuitwa bigi, anastahili kuitwa lion, anastahili kuitwa Chibu Dangote, yani ana sifa zote, ni binadamu ambaye yuko fresh.
Yeah.
Mimi nimeishi naye, sijawahi kuwa na shida Diamond akaniacha, sijawahi kuwa na tatizo Diamond akaniacha, sijawahi kumuomba kitu Diamond, sijawahi hata ushauri akakataa kunisikiliza. Kwa hiyo
Na unatamani Rayvanny aige hicho ambacho anacho Diamond.
kuanzia sasa hivi, kwa sababu huko nyuma tayari alishapotea, yani alikuwa
Hana hiyo roho. Ana roho yake tofauti. Roho ya Kinyakyusa.
Haya, tumetoka kumtazama OK Mziwanda na watu wake wa huko mtaani, mastaa na wafuata mpaka walipo. Mimi na wadiscuss hapa wakiwa wanafanya mambo yao huko Instagram na kuletea, lakini K Mziwanda anawafuata mpaka walipo. Jamani, tunasema siku zote producer mficha maradhi kifo muumbua. Msanii wa muziki namzungumzia 4B1 ameamua kufunguka live kwa Zuchu na kumwambia kwamba nimegombana sana na hisia zangu ili zimenikalisha ngumi nzito kama ya Twaha Kiduku. Sasa nifanyeje? Watu tunaongea sana ila Hawajawahi kuingia rohoni mwangu. Unajua huu ujumbe ameuandika kwa ajili gani producer?
Mm.
Ameelezea tena hapa kidogo. Na siku atakayosema yes ndo siku navalisha ring, yani pete kabisa. Yani siku hiyo akisema yes, unamjua mtu gani huyo? Nakwambia sasa hivi nilishanunua na ya gharama kuliko hata gari yangu. Yaani pete ina gharama kuliko gari. Sijui itakuwa pete ya shilingi ngapi hiyo. Na ninaiangalia ndani tu. Da! Akamtagi pale muhusika, yani Zuchu. Please try to understand me. Yani jaribu kunielewa. Try to feel my pain. I know it's very hard to accept, but try. I do love you more than ever. Producer, maneno mazito kidogo hapa. Mpaka kaona Kiingereza ili tujaribu kumuelewa. Jamani, 4B1 ameamua kueleza hisia zake kwa mtoto Zuchu.
Kwa hiyo ina maana ile yeye na Diamond ndio watu wamekubali kwamba sio mpenzi wake. Oh?
Sasa jamani, ndo nachosema hivi. Unajua vijana hawa nao wanajitafutia matatizo. Wewe umeshasikia anapendwa na bosi. Wewe hapo unakuja huko kajamba nani? Unakuja kusema oh, sijui eti mimi I do love you forever and ever. Ya nini? Wewe unaweza kuwa na hela kumzidi Diamond? Ya kusema kwamba wewe utaweza 4B1, wewe utaweza kumhudumia Zuchu, utaweza kumkea Zuchu, amsahau Diamond aje akupende wewe. Kweli vitu vingine bwana, ndio maana tunaona kama ni kiki producer. Kwa sababu ukiangalia Zuchu yuko zake Nigeria anafanya show kubwa. Aje huko akikaa Insta kidogo anaona kwamba jamani nimeandikiwa tena ujumbe huu. Mbona mnamconfuse mtoto wa watu? Kiukweli hata kama mimi ni Zuchu na ikiwa Diamond huyo hapa na ikiwa 4B1 hapa, ni vitu ambavyo haviendani kabisa. Lakini ndo feeling producer.
Mm.
Feeling ni kitu kibaya sana.
Mm.
Unaweza ukampenda asikupenda au ukampenda naye akampenda mwingine. Kwa hiyo 4B1 tunachokuomba kama Karima Story, tunachokuomba jaribu kuangalia na level yako. Sawa unampenda lakini hilo kaa nalo moyoni. Mbona mimi nampenda Justin Bieber. Justin Bieber nampenda. Haya, sasa Justin Bieber nitamuelezaje? Nitampata wapi nimwambie kwamba mimi ndo nampenda au ndo nianze kujipostia Instagram? Kwa hiyo 4B1, hebu angalia, kuna vitu unavipenda lakini angalia ni vitu gani vya kuvitoa. Wewe tafuta mtu ambaye unaona kabisa huyu ni level yako, ndo mkae umtumie ujumbe akuelewe. Lakini Zuchu kwa Zuchu, jamani, yule mke wa bosi jamani, usicheze na mke wa bosi. Jamani, unajua kuna vitu vingine ukivisikia mwenyewe unaona aibu. Yaani msanii ambaye ni video vixen, video queen tunaweza tukamuita hivyo, anaitwa Nana Dolly. Kama umetazama Utu ya Alikiba, track ambayo inafanya vizuri all the time, nazungumzia Utu ya Alikiba, yule video queen mule ndani ambaye anaonekana na Alikiba akifanya hivi na vile na vile, basi amesema umri wake kwa sasa ni miaka 16. Producer, unajua kuna watu wengine wanatuonaga kama sisi watu wa Insta hatunaga cha kufanya, basi watupe chochote tu. Kwa hiyo hii nilivyoona hii post nikasema huyu anatuonaje? Lazima nije hapa na watoto wa mjini tumkarabati vizuri, tumchambe ili next time asije akatuletea utoto kama huo. Jamani, yule dada kwanza ndo story zake. Unajua alishaituambia alinunua gari kwa hela ya boom. Sasa unaangalia, yani kuna vitu ambavyo anatuambia boom, kweli unapewa boom 500,000 wewe ununue gari. Boom gani hilo? Anatuonaje kwanza sisi Nana Dolly? Maana tumesikia yeye ndo mtu ambaye anatuvunjia ndoa yake na Alikiba. Yaani dada amekuwa mvurugaji mvurugaji huko Insta, yani anaweza kakaa kaamua bwana mimi sasa hivi ngoja niwajibu hivi. Miaka 16 wewe utakiwa uwe sekondari sasa hivi. Miaka 16 ushaenda elimu ya chuo, ushaenda elimu ya wapi? Umeshakubu maisha mtaani. Utuambie leo na miaka 16. Hiyo miaka 16 wapi? Dada, hebu tutake radhi bana na sisi watu wa Instagram. Sio tuone tunakaa Instagram tunapenda umbea, basi unatupeleka unavyotaka. Ulitudanganya umenunua boom kwa hela, umenunua gari kwa hela ya boom. How come boom inanunua gari? Producer, boom inatoka kila baada ya miezi 3 na ni 500,000. Utaikusanya miaka mingapi mpaka umalize chocho ununue hata gari? Bado hujaishi, hujala, hujafanya nini dada? Hata kama alinunua gari, basi aliongwa hiyo.
Na hata kama aliongwa mtu gani, mbona sasa hivi tunakuona unatembea una request gari huna. Hilo gari liko wapi? Sasa ulinunua kwa bumu, ni la kwako, liko wapi? Na Nadoli yeye. Bwana, sisi tunajiheshimu. Hebu nawe jaribu kujiheshimu. Miaka 16, yaani mimi nikimwangalia producer yule, miaka alionayo sasa hivi ni 29. Sasa na miaka 16 wapi na wapi? Ulitakiwa uwe elimu ya sekondari sasa miaka 16. Wewe sasa hivi miaka 16 huko mtaani umekubuu maisha. Bado useme tu na miaka 16 jamani. Ah, jamani video queen. Mbona mnakuwa mna drama hivyo? Kweli producer naamini ukitaka kuingia mjini, wewe jitoe fahamu, tujizime data. Ili wakina Kerry Mastori basi watoto wa mjini wakuongelee. Jamani, weekend iliyopita kama utakuwa umetazama kupitia ukurasa wa Instagram wa Maua Sama utaona alitambulisha EP yake mpya, na ndani ya hiyo EP alitoa nyimbo kadhaa pamoja na alifanya kolabo na Alikiba. Kilichonifanya nimuongelee Maua Sama kwenye kipindi chetu cha watoto wa mjini. Bwana Maua Sama sasa hivi mbona kama anajizima sana data. Katika kutambulisha EP yake kuna kituko ambacho amekifanya mpaka kimefanya sisi watoto wa mjini tuje hapa kukiongelea. Bwana kaenda kufanya shopping huku yuko kwenye toroli la kubebea, la kufanyia ujenzi lile la kubebea vitu kabisa, amekaa mule.
Please show me, oh girl, ah, when don't let, ah, yeah, show me, right, uh-huh, when don't let.
Kimamba on the beats.
I like the way I touch your body. I like the way I touch your body, ma. I like the way I touch your body. Oh no, oh, oh no, oh my love. Sina kauli kwako, don't know what to say. Tundu wako, unaweza show. Kiukweli unanijali mpaka unaiota. Oh, oh my love. I like the way I touch your body. Oh, I like the way I touch your body, ma. I like the way I touch your body. Oh no, oh, oh no, oh my love.
Hani kwako nazimbata, nitafune unavyotaka, kiuno sindimba chakacha, serebuka unavyotaka.
All right. Yep. Ah, oh, oh, I, yeah.
Hey.
Please show me. Oh, God.
Yaani hana habari hata kama ya wale wasanii wetu. Hebu tuwe tunawatazama hao wasanii wetu wanapata japo pesa, wanaacha kujichetua akili. Unajua ni tofauti sana msanii wa Marekani na msanii wa Tanzania. Wako mbali, wameachana mbali sana katika mafanikio. Kwa hiyo haya yote anafanya Maua Sama ni kwa ajili ya yeye ajaribu kuwateka Watanzania mumfuatilie. Kabebwa kwenye toroli na bodyguard, kashika kijuisi chake kile cha 600 na huko ice cream anakula, anasikiliza ngoma yake huko anaendeshwa kwenye toroli. Yaani ile sehemu ni kama Mlimani City. Can you imagine? Eti ametoka kufanya shopping. Producer, hawa wasanii wataweuka huu mwaka mpaka Watanzania wawaelewe kwenye muziki wao, uweze kufuatilia muziki bila kiki. Wasanii wanateseka sana. Twende kwenye bata la mjini na K Mziwanda, tuangalie weekend hii alikuwa ni wapi na alikuwa na nani. Alafu tukirudi tutaongea.
Of course mimi naitwa K Mziwanda, Mziwa Wise Mziwanda mwenye nyota yule girl from Tanga ni ano siku hizi bwana wananiita mkemia mkuu bata la town ndo habari ya mjini kupitia Watoto wa Mjini ya kipindi kipya kabisa ambacho kinapatikana kwenye app ya SwahiliFlix. Huwa tunakuletea ule umbea wote ambao unapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Unakutana na Kerry Mastori, lakini pia nipo mimi mwenyewe mtu ambaye nakuletea exclusive interview na mastaa mbalimbali wa hapa Tanzania. Niko na Tess Chocolate, mama ama mzazi mwenzie na Aslay. Mambo mzima?
Poa, mambo mzima.
Of course umetokea kwenye kusikiliza inaitwa listening party. Ya, ni album ama ni EP? EP ya Beka Flavour. Kwako umeipokeaje ukiwa kama Tess?
Nimeipokea vizuri, amefanya kazi nzuri, mziki mzuri. Mi napenda mziki wa taratibu. Kwa hiyo nimeona kazi nzuri, nimeenjoy, amejaribu kugusa jamii kidogo, ameenda pia na burudani, yani imechanganyika, imebeba vitu vingi. Kwa hiyo amefanya vizuri sana. Yeah.
Wakati naingia nimemkuta Beka Flavour akizungumzia kuhusiana na habari za mtoto na mama na nini na nini. Naamini hata wewe pia ulikuwepo na umesikia hayo. Unafikiri kwa kile ambacho umekizungumza Beka Flavour kwa upande wako, na tunajua wewe ni mzazi mwenzie na Aslay, na kuna mambo mengi huwaga yanatokea kuna upande wa wazazi wengine, mwingine anataka kukaa na mtoto yeye, mwingine ananyimwa pia nafasi ya kumwona mwanae. Kwa upande wako kwanza lile ulichukuliaje, lakini pia kwa upande wako unampa baba mtoto wako time ya kumuona mtoto wake Moza?
Hiyo time nahisi itakuwa nilikuwa nimetoka kidogo, kuna muda nilitoka kuongea na simu, lakini kwa hiyo mada umeiongelea, nahisi wazazi kwenye kukaa nani akae na mtoto au nani aishi na mtoto, I mean, ni makubaliano ya baina ya mzazi na mzazi.
Okay.
Kama sheria inaruhusu mwanamke amlee mtoto mpaka miaka 7. Lakini wazazi kuna makubaliano, umenielewa, yanakuwepo. Kwa hiyo issue akae wapi afanyeje ni makubaliano ya mzazi na mzazi. Lakini tukija kwenye haki, hata kama hauko kwenye situation nzuri na mzazi mwenzio, kila mtu ana haki ya kumuona mtoto. Kwa hiyo mimi mtoto wangu baba yake anaonana naye, baba mtoto anaonana na mtoto wake, mimi naonana na mtoto, tunapata time ya kumlea mtoto wetu kwa vile ambavyo tulivyo, kwa mazingira yetu ambayo tuko nayo. Yeah. Kwa
Watu wanazungumza kwamba wazazi hawaachani. Na juzi tumeona moja kati ya penzi ambalo limerudi kwa kasi sana ni penzi la Rayvanny pamoja na Faima. Kwa upande wako hutamani kumrudia baba watoto wako?
siwezi kusema sitamani au natamani kwa sababu sio kitu ambacho nakifikiria. Kwa hiyo siwezi kukiweka kwenye mzani wowote wa kutamani ama kutokutamani. Umenielewa? Mimi na yeye naridhika zaidi tunavyolea mtoto kwa mazingira ambayo tunayo. Yananiridhisha zaidi kuliko mahusiano. Yeah.
Kwa hiyo unaridhika kulea mtoto kuliko mahusiano.
Yes.
Okay, turudi hapa kwa Aslay. Design fulani kama amedrop, unamisi kuimbiwa kama ambavyo ulikuwa unaimba Tesi Chocolate na nini?
No, Aslay haja drop, hajatoa kazi. Kuna kudrop na mtu kutokutoa kazi. Labda yuko break, amechukua mapumziko ama anajiandaa vizuri. Mziki unabadilika, mziki ni biashara, umeelewa? Biashara zinaenda zinabadilika. Sometimes mtu unahitaji space, uangalie naingia vipi ama narudi vipi and stuff. Hajapotea kwa sababu hajatoa kazi. Umenielewa? Ila tu amekaa muda mrefu kimya. Hicho ndo mimi nakiona. Yeah.
Unamisi kuimbiwa kama vile ambavyo ulikuwa Aslay akifanya kwa kuimbia?
Alafu watu wanaomjua Aslay, Aslay huwaga sio mtu wa kuimba eti mtakaa na mapenzi ya kuimbia kwa vile ni msanii. No, sio.
Kuimbiwa like kama zile ambazo tulikuwa tunaona Aslay anakutaja kwenye ngoma zake na nini?
Mimi sijui kama kuna nyimbo Aslay amenitaja.
Tesi Chocolate. Tesi Chocolate ametokea baada ya Aslay ndio tumemfahamu Tesi Chocolate. Ni kitu gani unakimisi kwa Aslay?
Kiukweli nikiwa muwazi, sorry. Si, ni muda mrefu umepita, ni almost miaka 4 tunaenda miaka 5. Na misi tu ile hali ya kwamba yani ile hali ya kwamba angekuwepo, angekuwa around na mtoto, hiyo inatokea ukianza kuona labda some stuffs na nini, lakini hainifanyi kwamba eti yani kwamba kuna kitu eti nakikumbuka. Ni muda mrefu umepita, yani
So sometimes anakujaga home kumcheki mtoto na nini ama unampelekea sehemu?
mtoto huwa anaenda kwake.
Wewe uende.
Hapana.
Kwa nini?
Jamani, magari yote, madereva, wadada. Mtoto anaenda kwa baba yake, anapata muda na baba yake, anarudi nyumbani.
Kudrop na kuwa penzi la Aslay kuvunjika baina ya Tesi Chocolate na Aslay, moja kati ya kapo ambayo watu wengi sana walikuwa wanaipenda kwa maana ilikuwa kapo nzuri na yenye kuvutia zaidi. Watu wanasema bwana, kuna mtu aliingilia kati baina ya penzi la Aslay na ndio ile ngoma ikatoka wanachinja muzika fara. Lina ukweli ndani yake.
Yaani ameingilia mtu kati upande upi?
Bwana yani design fulani kama kuna mtu alimpora Tesi kutoka kwa Aslay akamiliki yeye, akakumiliki wewe.
Akamiliki Aslay.
Ah, ni Aslay. Ah, okay. No, hapana. Mi nilitoka kwa baba mtoto wangu na nilikaa almost hata miezi 4 inafika au 5 mpaka kuanzisha uhusiano jingine.
Jamani, mbona tunasikia kama nani kama Simba hivi aliingilia katikati.
Hapana.
Hujawahi kutoka na kimahusiano na Diamond Platnumz?
Haijawahi kutokea.
Unafikiri kwa nini mwanzoni ulikuwa ukihusishwa naye sana?
Nishaelezeaga hili swala ni kwa sababu mimi before sikuaga na mazoea na Wasafi ama event ama kitu chochote kinachohusiana na Wasafi, lakini kwa mara ya kwanza nilionekana Kigoma. Kwa ile trip ya Kigoma ndio ikaleta hayo maneno. Umenielewa? So mimi na
Muda huo umeshachana na Aslay?
muda mrefu sana.
Okay.
Yeah. So yani hamna kitu chochote ambacho kimewahi kutokea mimi na Diamond na tunaheshimiana mno.
Jamani.
Sana.
Kweli?
Sana yani.
Okay. Nikajua ameshawahi hata kurusha na nyavu hivi.
Hapana, hapana.
Hajawahi. Okay. Penzi lako la sasa hivi limekuwa liko wenyewe wanasema private. Yeah, nimepatia. Limekuwa la siri sana. Unafikiri kwa nini umeshindwa kuweka mahusiano yako public kama ambavyo mwanzo tulikuwa tunaona na nini yale mabata na mambo mengine yakiwa yanaendelea?
Mi toka nimetoka kwa baba mtoto wangu sijawahi kuweka mahusiano yoyote hadharani.
Okay.
So ni lifestyle ambayo nimeichagua, ni lifestyle ambayo naona ni nzuri. Sijui mbele, lakini kwa sasa hivi naona niko sawa na napenda hivyo.
Mwanaume ambaye upo naye sasa hivi uko tayari kumzalia kama ulivyomzalia Aslay?
Kuzaa bado. Yeah, anytime kwenye kuja kuongeza mtoto mwingine.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Of course huyu alikuwa ni Tessy Chocolate ambaye tumepiga naye story na tumezungumza mengi. Bwana, kwa wale ambao walikuwa wanahisi kwamba penzi la Tessy na Aslay, bwana Chibu Dangote ndio mtu ambaye aliingilia kati. Tessy amelizungumzia kwamba hakuwahi na wanaheshimiana sana na Diamond Platnumz. Hili ni Bata la Town na mimi ni K Mziwanda. Tuendelee kupiga mastori.
Haya, umetoka kumtazama K Mziwanda. Kazi yangu mimi ni kuletea story kutoka Instagram, lakini K Mziwanda yeye kupitia bata lake la mjini lazima afike kwenye sehemu za starehe au amfate msanii mpaka pale alipo. Jamani, ndugu yangu huyu atakujaga apigwe siku moja. Basi ulikuwa na mimi Karima Story, nimekuletea story mbalimbali, Diamond na Mwijaku kuonekana pamoja, penzi la Harmonize na Kajala, Zuchu na Fobiwani, mambo ni moto, mahaba, new couple in town, kaka watu kafunguka mazito. Jamani, ulikuwa na mimi Karima Story. Kupitia Instagram unanipata kupitia Karima Story. K Mziwanda 1 unampata kupitia pale Instagram. Pia usisahau page yetu ya Swahiliflix. Unaweza kutoa maoni yako pale na tukayasoma. Tukutane next time. Bye bye.